Rashid, kwenye bajeti za Simba na Yanga bado tunaizungumza Simba. Msimu uliopita walitumia kiasi cha shilingi bilioni 28.4, unaweza kusema ni 28 na nusu.
Yeah.
Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye msimu ujao kufuatia kile ambacho walikifanya na bajeti ambayo kiasi ambacho walikitumia na kuelekea msimu huu? Siku chache tu zilizopita hapa tumemsikia rais wa heshima wa klabu hiyo kwamba bado ndoto yake ni kuiona Simba inachukua ubingwa wa Afrika.
Na inakuwa timu namba 1 ya barani Afrika.
Naam.
Ni ndoto nzuri, mchakato wake ni mgumu, lakini penye nia pana njia.
Kabisa.
Kikubwa ni kuweka jitihada, na unaziweka wapi jitihada? Mo yeye ni mwekezaji.
Ndio.
Anaishi kwenye asilimia zake zile 41.
Sawa sawa.
Wanachama wa Simba chini ya mwenyekiti 49, 49, 51 ndio yupo kwa wanachama ambayo yuko chini ya mwenyekiti Mangungu, sio?
49. 49.
Yeye ndo ana kazi kubwa ya kuweza kuona wanawezaje kufikia malengo hayo ambayo mwekezaji ana ndoto nayo. Lakini kimsingi ni kwamba nikijaribu kuvuta kumbukumbu, mapato na matumizi ambayo Simba walijumuisha kwenye mkutano mkuu wa wanachama ambao walikuwa wakieleza hayo, bado inaonekana kiwango kikubwa cha pesa kilitoka kwenye upande wa mwekezaji, na kwa maana ya mataasisi na makampuni ambayo yalijiassociate na clubs, ambapo kwenye mchango wa moja kwa moja kwa wanachama wa Simba haikuonyesha high figure kwenye huo mchanganuo wa kiwango cha pesa ambacho walikitumia.
Na wakati unazungumza huo mchanganuo, Rashid, naomba pia niwape faida watazamaji ambao wanafuatilia kuwapa mchanganuo wa matumizi kwa maana ya mapato na matumizi ya kile ambacho klabu zote mbili imezipata, ili hata wakati unazungumza usimpe shida kufikiria sana unazungumza kitu gani.
Yeah.
Kwenye maeneo ya matumizi ambayo klabu zote mbili imetumia, na eneo la kwanza ni kwenye usajili wa wachezaji ndio imetumika hizo fedha. Eneo la pili ni mishahara ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Eneo la tatu ilikuwa ni gharama za usafirishaji ama safari za timu. Timu zimesafiri kutoka eneo moja kwenda maeneo mengine.
Kabisa.
Na sehemu nyingine ya matumizi ilikuwa ni masoko na promotion. Manake wakati mwingine timu lazima uweze kuitangaza.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye masoko na promosheni zilitumika gharama zikaingia sehemu ya matumizi ya msimu uliopita. Wakati mwingine pia kambi, kama vile ambavyo Mbwaduke umezungumza, utaamua unakwenda kuweka kambi wapi ya muda gani, na hata kusafiri unaweza ukasafiri wiki mbili kabla, kwa sababu fedha unayo na inategemea na ratiba ya ligi tu ya eneo ambalo unashiriki.
Unayo.
Na sehemu nyingine fedha hizi zimetumika ni kwenye mashindano ya kimataifa, Rashid, pamoja na Mbwaduke, ndio fedha namna ambavyo zimetumika. Lakini sehemu nyingine ambapo fedha zimetumika ni kwenye kulipa kodi za serikali. Inafahamika kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ni uwanja wa unaomilikiwa na serikali ya Jamhuri na maeneo mengine, si kwenye uwanja tu, na maeneo mengine kwenye hizo kodi za serikali. Wachambuzi watakuja kusaidia hapo.
Paye.
Serikali inachukuaje fedha kutoka kwenye hizo timu ambazo zinashiriki ligi kuu. Nadhani sasa Rashid itakuwa nimefungua kwa upana wake na mawanda yake kukupa nafasi ya wewe sasa kutabahar na kutuambia kwa kile ambacho nakwenda kuzungumza.
Yeah.
Karibu.
Yeah, uchanganuzi ni mtu kupata ufahamu kwamba hicho kiwango kimetumikaje.
Sawa sawa.
Lakini nilichokuwa najaribu kufafanua ni hicho kiwango kimepatikanaje.
Ndio.
Unaelewa sijui?
Sawa sawa.
Yaani hicho kiwango cha pesa kimepatikanaje?
Mapato
Hicho ambacho umejaribu kuwaelezea waelewe ni kwamba hicho kile kiwango kilichopatikana kimetumikaje.
imetumika
Kimetumikaje?
Unanielewa?
Sawa sawa.
Sasa ndio nilichokuwa najaribu kueleza kwamba kwenye ule ufafanuzi wa hizo kiwango cha pesa ambacho kilipatikana, unaona kwenye rate ya mashabiki au wanachama ambao kimsingi ndio wenye haki ya kumiliki club, baa yake ilikuwa iko chini sana, tofauti na namna ambavyo taasisi na makampuni zilijiassociate na club pamoja na nguvu ya mwekezaji ambayo ndio ilienda kuboost hicho kiwango ambacho tunajaribu kukielezea namna ambavyo kilitumika.
Ndio. Ndio. Kabisa.